Naam, bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jina langu naitwa Sheikh Muhammad Abdallah Mawinda, makamu mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani mkoa wa Dar es Salaam, lakini pia naibu mkurugenzi wa idara ya uhamasishaji na maendeleo taifa katika jumuiya yetu ya Maridhiano na Amani Tanzania. Kipekee na kwa furaha kuu nichukue fursa hii kukuarifu wewe au kukualika wewe Mtanzania mwenzangu katika siku adhimu ya tarehe 2 mwezi wa 5 pale Mnazi Mmoja kwenye shughuli za Jeshi la Zimamoto na Uokoaji duniani. Siku hiyo sisi Jumuiya ya Maridhiano, Jeshi la Zimamoto ambayo tuna mahusiano nao mazuri na wananchi karibu wote, tunatakiwa tuwe pale kwa ajili ya shughuli ya zimamoto na uokoaji, hususan elimu. Hivi ulipata kujiuliza au ulipata kujua wewe utafanyaje ikiwa ghafla tu upo nyumbani kwako alafu gesi yako imelipuka? Utafanya nini? Umepata kujiuliza? Umepata kujiuliza unavyoondoka nyumbani asubuhi, nyumbani kwako wale unaowaacha wakipata dharura ya moto watafanyaje? Umepata kujiuliza? Umepata kujiuliza mvua zinazonyesha hizi, ikitokea mmetumbukia vijana wewe au wameingia kwenye madimbu ya maji au mashimo makubwa ya maji, utafanyaje? Umepata kujiuliza? Haya yote na mengine mengi ambayo nina hakika huyajui utayapata tarehe 2 mwezi wa 5 pale Mnazi Mmoja, siku ya zimamoto na uokoaji. Siku ya zimamoto na uokoaji. Jambo hili tarehe 2 ni mpaka tarehe 4 mwezi wa 5 unatakiwa uwepo pale kwa ajili ya faida. Lakini zaidi kuna mambo yanawachanganya watu. Kuna watu wengi unaweza kuwakuta wanashangaa, anataka vifaa vya zimamoto na uokoaji kwa ajili ya uokoaji, anawatafuta zimamoto wamuuzie. Hawa hawafanyi biashara, kuna watu wanaofanya kazi hizo. Au nao utawajuaje? Utawapata wapi? Automatic ukija siku hiyo ya tukio pale utawapata, utawajua na mtatengeneza mahusiano. Kwa hiyo ni mambo mengi ya faida, ni kuombe usikose siku ya tarehe 2 hadi tarehe 4 mwezi wa 5 pale Mnazi Mmoja kwa ajili ya shughuli hii nzito ya hamasa ya watu kujua, kwa sababu elimu ni jambo gumu. Alilmu shay'un anid la yujadu illa bishiddati wa mashakili wa juhud. Elimu ni jambo gumu sana, halipatikani isipokuwa uhangaike nalo sana.